Na mtazamaji, karibu tuendelee na Kivumbi 2022. Asilimia 51 ya Wakenya inataka rais ambaye atachukua mamlaka baada ya uchaguzi wa Agosti 9 kulipa kipaumbele suala la gharama ya juu ya maisha. Haya ni kwa mujibu wa matokeo ya kura ya maoni ambayo ilifanywa na kampuni ya Trends and Insights Africa TIFA na ambayo iliidhinishwa na shirika la The Standard Group. Ripoti hiyo aidha imeashiria kwamba japo asilimia 60 ya Wakenya ina imani na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, wengi walio na imani na tume hiyo ni wafuasi wa naibu wa rais William Ruto ikilinganishwa na wale wa Odinga. Isitoshe, japo idadi kubwa ya Wakenya kutoka maeneo mengine ya nchi inaamini kwamba Martha Karua atamsaidia sana Raila Odinga katika kuzoa kura nyingi za Mlima Kenya, wakazi wa Mlima Kenya wenyewe wanaamini kwamba Rigathi Gachagua atamzolea William Ruto kura nyingi ikilinganishwa na zile za Karua.
Uwezo wa Martha Karua kuvuta Mlima Kenya kuwa ngome ya Raila Odinga unaaminiwa sana na wakazi kutoka maeneo sita ya nchi, tofauti na unavyoaminika na wanamlima Kenya wenyewe. Utafiti wa TIFA ulioidhinishwa na shirika la The Standard Group umeashiria kuwa Wakenya wengi kutoka Pwani, Ukambani, Nairobi, Nyanza, kusini mwa bonde na magharibi wanaamini kuwa Karua atamzolea Odinga kura za Mlima Kenya, huku wakazi wa Mlima Kenya wenyewe, wenzao wa katikati mwa bonde na kaskazini mwa Kenya wakiamini ni Rigathi Gachagua atakayemzolea William Ruto kura nyingi ikilinganishwa na zile za Karua kwa Odinga. Kuhusu imani ya Wakenya kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, asilimia 60 inaamini kuwa tume hiyo ya Chebukati iko imara kufanya uchaguzi. Wengi wa walio na imani na IEBC hata hivyo ni wafuasi wa William Ruto kwa asilimia 65 ikilinganishwa na wale wa Raila Odinga kwa asilimia 57. Asilimia 40 isiyo na imani kwa tume ya IEBC imetoa sababu kadhaa za msimamo wao. Baadhi ya sababu hizo ni chaguzi zilizopita yenye asilimia 25, kufeli kwa teknolojia katika kuwasilisha matokeo ikiwa na asilimia 12, ushawishi wa kumpendelea Raila Odinga ikiwa na asilimia 12. Sababu zingine ni maajenti kuhitilafiana na kura, kutotekelezwa kwa mapendekezo ya mahakama ya mwaka 2017, hofu ya kuzuka kwa rabsha uchaguzini na sajili isiyo sahihi. Jukumu kubwa la rais wa tano wa nchi kulingana na Wakenya itakuwa kushusha gharama ya maisha, huku asilimia 51 ikisisitiza kuwa yeyote atakayechukua hatamu za urais baada ya Agosti 9 azingatie swala hilo. Asilimia 25 inataka rais wa tano kuunda nafasi za ajira, wengine asilimia 25 wakitaka sekta ya elimu iimarishwe. Kuimarisha uchumi, afya, kilimo na kupambana na ufisadi ni vitu vingine wanavyoviangazia Wakenya. Ripoti hiyo aidha imeangazia utendakazi wa serikali ya Jubilee, asilimia 33 ikifurahishwa na ujenzi wa miundombinu haswa barabara, huku asilimia 49 ikikerwa na gharama ya maisha. Utafiti huo ulifanywa kati ya Juni 25 na Juni 30 na ulifanyika nchini kote ilivyogawanishwa kwa maeneo 9. Ibrahim Karanja, KTN News.